Baba Levo nani? Baba Levo hayuko. Baba Levo ni chawa, hata sio wa Diamond, ni chawa wa Shish Food.
Ala.
Ah, kweli.
Hajafika hata level ya kuwa chawa Diamond.
Shish Food ndo ameweka Baba Levo mtaani. Alikuwa anakula makoko za Shish Food. Baba Levo anategemea Shish Food, ndo sasa baada amewacha siku hizo kina Tundamani wana nini? Watu wanaona wanatoka kwa Shish Food. Wanaumia wale wasanii babu. Kenya wakina Jay Melody wanaumia babu, wanaumia. Wanaumia ndugu yangu, wanaumia, wanapiga masimu. Mimi nilikuwa pale, Jay Melody anapiga simu, naomba msaada, naomba msaada, naomba msaada ya nauli ya daradara.
Rama K Online.
Tunakuja vibaya ndugu yangu, ndani ya mwaka moja ndugu yangu tumesimamisha Bongo anaongea. Sio kitu cha kuchezewa ndugu yangu.
Kasimamisha Bongo.
Ah, nani kasimamisha kasi mimi?
Nani?
Nani kasimamisha sio kama mimi?
Sema ngoja
Mbona mtoto anakosa heshima?
ngoja kidogo kwa namna ambavyo
Takuzingua mwana. Takuzingua ndugu yangu. Sikiza, nani kakosea? Babu, sisi ndani ya muda ya mwaka moja tunaongelewa Bongo. Ndani ya muda wa mwaka moja tuna wasanii ambao tunakuza, tumejaza stadium kupitia msanii mkubwa Prince Indah, tunajaza stadium Watanasha show.
Wamemtuma Rosary ujue. Rosary yuko hapa ametumwa.
Rosary nini?
Mama Molo.
Amekuja hapa Mama Molo nini tulisema ule ameandikiwa mistari na Timidati, amekuja kutafuta mwanaume wake.
Oya, sasa uandishi ni wa timi huo.
Huyo tunampiga mimba huyo.
Uandishi ni wa timi.
Tunampiga mimba huyo.
Kweli? Unamtuma nani amtie mimba?
Roskoko tunamweka mimba huyo.
Unamtumia nani? Unamtumia nani?
Tunamweka Timidat Mjaluo.
Kwa nguvu za nani?
Mjaluo Timidat. Tunampa ama tumpe Lipunda. Wajua Lipunda nani? Mustafa.
Loboko.
Loboko. Loboko Lipunda. Tunampa huyo.
Bwana, tukiangazia bado Bongo, kuna mshikaji fulani ambao umemtaja sana anajulikana kama Diamond, wameangusha kitu na chawa fulani ambaye anajulikana kama Baba Levo.
Hey. Yes.
Kinatesa sana, kitu kinapenya, kitu
Amen.
Kitu gani?
kinaingia mjini.
Kitu gani? Mimi siwezi kuongea vibaya kwa sababu wimbo ambaye nataja Mwenyezi Mungu, amen, amen. Sawa, iko fresh. Lakini Baba Levo nani? Baba Levo hayuko. Baba Levo ni chawa, hata sio wa Diamond, ni chawa wa Shish Food.
Ala.
Ah, kweli.
Hajafika hata level ya kuwa chawa Diamond.
Shish Food ndo ameweka Baba Levo mtaani. Alikuwa anakula makoko za Shish Food.
Alisema ni washikaji tu.
Ah, Shish Food kamweka yule, watu wakishakula wasanii, na wasanii wengi tunajua. Sasa hivi vile tunaongea leo hii, wasanii wengi wenye unawaona pale Bongo wanaendanga kwa Shish Food jioni kupewa makoko, hawana hela. Hizi ni za ndani.
Ulijuaje mzee?
Shish Food pale unapata wanatonga tu, wanatonga kutonga jioni, wanatonga.
Mabaki.
Taja, hebu taja msanii, taja wasanii wa Bongo wenye unawajua chini nani?
Wa chini ama msanii yote.
Tundamani anatonga kwa Shish Food. Hana hela.
Chege.
Anatonga kwa Shish Food. Nani mwingine?
Jay Melody anafanya vizuri lakini
Jay Melody ameishiwa tangu ashikwa yuko kwa sela hapa, sofa yakaenda kamtoa, anatonga kwa Shish Food. Jay Melody hana hela ndugu yangu.
Shishi Food ikafungwa saa hizo wasanii wa Bongo na kufa njaa.
Wanakufa njaa. Shish Food ndo ameweka wasanii wa Bongo, ndo inafanya Baba Levo siku zote anaabudu na kusujudia Shish Food. Waombe Mungu, Mungu amweke Shish Food ndani Shishi. Ha, wamweke Shishi. Bila Shishi watatonga wapi?
Kwa hivyo unasema kwamba Baba Levo hana talanta.
Baba Levo hana talanta yoyote, na ndo maana ameketi Wasafi, na sisi tunajua wachafu ni wakufira, asifirwe yule mdogo. Lakini babu wachafu wanafira babu.
Za wapi hizi?
Babu, angalia vizuri masikio ya watu wachafu wote hapa, kuna mafuta hapa. Unajua ukitaka kufira unaweka mafuta hapa.
Kushota ama kulia?
Unajaza kote kote. Fresh tu ile nyama unang'oa, unaachilia babu. Masikio zao zote zimekuja kwa sababu pale kuna wachafu, watu wanafira babu.
Wanakugeuza mke wao.
Ha?
Za ndani hizo.
Za ndani babu. Baba Levo anategemea Shish Food, ndo sasa baada amewacha siku hizo kina Tundamani wana nini? Watu wanaona wanatoka kwa Shish Food. Wanaumia wale wasanii babu.
Wabongo walishakuitaga, Wabongo walishakuitanga eti wewe ndio Mwijaku wa Kenya, lakini ni vizuri ukikulinganisha na level Mwijaku.
Mimi silinganishi, nalinganishwaje na mtu mwenye namjua nani huyo?
Mwijaku unamjua kwanza? Mwijaku.
Nitajie nani mwingine?
Ni jamaa mkubwa, ni influencer mkubwa sana.
Ndio nakuuliza nitajie nani mwingine? Mimi napimanishwa na nani babu? Mimi cha rais. Mimi cha rais.
Sasa Baba Levo umemkataa. Mwijaku unamkataa.
Mimi babu, mtu yote ambao anapewa makoko ya chakula jioni baada ya wasanii wametoka, ashukuru Mungu sana.
Kama Mwijaku.
Domo Kongo siku hizi amemkaribisha.
Kwa hivyo sema kwamba ana cha kwake.
Domo Kongo kamkaribisha, ako na Domo Kongo. Lakini sasa hivi vile tunaongea, wasanii kama 50 wa Bongo wanaenda kula makoko kwa Shish Food. Kwa Food mimi nakwambia. Wanaumia wasanii wa Kenya, wakina Jay Melody wanaumia babu, wanaumia. Wanaumia ndugu yangu, wanaumia, wanapiga masimu. Mimi nilikuwa pale, Jay Melody anapiga simu, naomba msaada, naomba msaada, naomba msaada ya nauli ya daradara.
Usingetoa msaada yeye, usupport wasanii wageni.
Alafu wanakuja hapo wanavimba, wanashikwa, wanawekwa ndani. Ah, babu nimeshikwa, nimewekwa pingu, nimewekwa pingu. Wakuja wafanye tena tabia zingine, tunawashika tunaweka ndani.
Hautaki mchezo. Na ushatoa kauli hii.
Safi kabisa.
Wachafu ama wasafi?
Sawa.
Mimi sijui wasafi, mimi najua wachafu.
Lakini unaambiwa kwamba wamepindua sana top 10 na wamepindua kabisa trending ya YouTube saizi watu wanahemea mipira, inakuwa ni ngumu sana kuingia trending.
Babu,
Hawa chafu na wasema, naambiwa wakikanyaga hapa hamna mtu mwingine anakanyaga.
wacha nikwambie, wachafu wananunua, ni roboti wananunua. Mbona sisi tuna trend, tuna trend kawaida? Sisi tunaekelea kitu na trend.
Nguvu ya muziki.
Tunaekelea kitu tuna trend kama nyoka. Tunaekelea kitu tuna trend kama nyoka. Hatufuatilii. Wanaweka roboti, wananunua babu.
Wananunua?
Gharama za Wasafi hizo.
Wale ambao wako pale Wasafi, kuna Mwarabu mmoja na mandevu yule, yule ndo sasa mchawi yule wa kununua roboti.
Lakini kwenye show anajaza.
Wanafunika show zao zione.
Show anajaza mzee.
Wananunua watu.
Si watu wanalipa hiyo.
Sikiza, shehe. Leo hii ukifanya show na uweke entrance ya kwamba walipi, simple, watu wanajaa. Hata umbwa wa kawaida naeka tu, watu wanataka burudani. Oh, kuna mtu anaingia. So all in all ni ya kwamba tamalizia interview, supportini, njoo.
Au sio?
Njoo.
Swali la mwisho tu.
Niko na swali hapa. Nataka kuuliza, of late wasanii wa Tanzania wamekuwa kitu challenge sana. Unaona msee anaingia na kijiji mzima kwenye stage, anaingia na masanduku kwenye stage, kumaanisha kwamba washatupiga level kubwa sana. Hatujaona kitu kama hiyo inafanyika hapa, hatuna ile creativity. What is next in the future kuangalia wasanii wetu hawana hiyo creativity?
Sisi ni taifa ambao tunaheshimu Mwenyezi Mungu siku zote, na hatuwezi kufanya vitu ambazo ziko na mizimu, vitu ambazo zinaleta mashetani. Sisi ni taifa ambao tunaomba Mwenyezi Mungu, uchawi na upumbavu zinafanyika kwa nchi jirani. So zile za kuingia na masanduku na manini hatukubali na hatutawahi kubali, na siku zote hatutakubali, kwa sababu Mungu ndo ametusimamia na Mungu ndo wetu sisi wote. So let's support our own, let's support our nini, ile creativity ya kipumbavu ya kuingia iko, wapeleke huko mbali kabisa.
Tukirudi hapa nchini Kenya, what next kwa mtoto wa kike ambaye
Hata nilikuwa nimuulize hilo.
Msanii ndo huyu.
Any EP, album labda, collabos?
Twende kazi.
More songs are coming out this month, but I can't say the exact date, but be ready for those. Yeah.
In case ngoma zinatoka, natamani kujua, will you be having an official launch for maybe any project that will be having in case unataka to reach many audience ambao tayari hauna labda?
I want it to be a surprise, so when I have that, I'll let everybody know.
Ah, tokeni bwana, tokeni bwana, nyinyi tokeni. Tokeni bwana.